Time kuonesha style yako ya kupigana, lakini ilikudisappoint kwa namna moja ama nyingine.
Sana.
Kesho unaona nini kutokana na umahiri wa mpinzani wako?
Huyu Maili huyu mgumu kwa sababu ni mtu ambaye nishamuonaga alipambana na jamaa mmoja anaitwa KC, bondia wetu hapa. Alimaliza naye raundi ya pili, lakini yule mbubu mgumu, mvumilivu, ana force, anaika jua kwa gari anaweza kuingia hivi na hivi, so ni bondia ambaye I think atanipa kitu. Ni bondia mzuri, ni bondia mgumu, ndio bondia ambaye na mimi atanipa kitu, akili yangu atachangamsha. Natamani kesho nitoke nimevimba, yani hata siku nijisifu, nijishuta. Kwa nimevimba wanangu, natamani. Lakini kupigana hata sijavimba, soft I don't like. So hata kesho Bagedunda tamani anipige, yani pigo nione sasa ni mvumilivu, nguli ngumi naziweza.
Okay.
So hivyo.
Tumeongeza status mpya sasa hivi tunajiita chawa wa Chino Kid. Hivi bosi wako anapata wapi zile pesa? Kwa sababu hatuoni shows sana. Ni kawaida lakini mchizi anafanya maendeleo ambayo yanatushtua kidogo.
Atashtua sana. Sio kufuatilia maisha ya watu. Unajua mtu utafuatilia maisha ya watu wakati hapo amekushinda, lazima usituliwe na mafanikio ya mtu mwingine. Mafanikio ni siri brother, mafanikio ni fumbo.
Yeah.
Utakuwa mpumbavu wa akili ukionyesha siri ya watu, siri ya mafanikio yako, utakuwa una akili.
Yeah.
Wewe furahia mafanikio yangu, kama unaamua kuyachukia mafanikio yangu, yachukie mafanikio yangu. Lakini siwezi kukupa siri kwa nini nimefanikiwa. Hiyo haiwezekaniki. Hata umuulize mtu yoyote mwanangu, siri, hata tajiri umuulize, tafute Balesa yule. Anauza hadi maandazi, hadi ice cream barabarani, mwambie inakuwa kwaje, hawezi kukupa siri.
Yeah. Oh yeah.
So Chino ni mpambanaji. Huenda kwa sababu show anapata, hawezi jua show analipa shilingi ngapi. Huenda analipa kama milioni 3, milioni 3, milioni 3 kwa wiki, labda kwa wiki anaingiza hata milioni 6 mfano. Kwa wiki milioni 6 mwanangu, kwa mwezi shilingi ngapi? Kwa hiyo ni hela ambayo anaweza kufanya chochote, anaweza kufanya lolote, kwa sababu magari ambayo anamiliki sio magari ya mabilioni, magari tu ya kawaida ambayo hata unaweza ka afford ukamiliki. Shida ya vijana wengi wa maskini, tunapata hela nyingi kwenye muda mrefu, lakini ukipata hela nyingi labda milioni 2 leo, kesho kutwa milioni 2, unaweza kamake kufanya kitu kikubwa.
Yeah.
So mimi siwezi kukaa na Chino nikamuuliza mwanangu mafanikio unapata wapi? Tena mchawi ni? Haiwezekani. Mimi afanya mafanikio yake, nafanya uchawi ndugu yangu, wakati tunakula hivi na hivyo.
Yeah.
Yeah.
Okay. Na mashehe ambao wameonekana pinga sana wewe na Harmonize. Harmonize juzi alikuwa kanisani kwa the Osborne himself, au sio?
Pastor Tony.
Yeah, Pastor Tony. Lakini pia wewe juzi zilitoka fighting, tuliona sparring umecheza kanisani, au sio? Watu wanaongea sana, nyinyi watoto wa Kiislamu mnaingia makanisani, so as watu wanachukulia kama mnaingia kutafuta pesa na vitu kama hivyo. Hii kiimani kwa wewe kama mtoto wa Kiislamu imekaaje, na kwa Harmonize pia unaizungumziaje?
Dini ni bora, lakini imani ni bora zaidi. Ukristo na Uislamu, kila dini ni bora kwenye engo yake, lakini imani ni bora zaidi. Kwa sababu dini zimeletwa brother, dini zimeletwa, dini zimeletwa na watu kama sisi, lakini imani ipogo tu moyoni. Mtoto mdogo anazaliwa hapa leo, akikung'ata anajua hapa nimekukosea, hajafundishwa hiyo.
Yeah.
Utaanza mtoto hata nikichukua kisu hapa nikikuchoma, najua sasa nimekuzuru, ile kuna kitu moyoni kinasema da, huyu jana nimemkosea.
Yeah.
Au nikikudhulumu automatic tu, hiyo fundisho kanisani wala msikitini, hiyo ni kitu ambacho kipo tu moyoni. So dini ni bora by the way, lakini imani ni bora zaidi. Hauwezi jua kwa nini mimi naenda kanisani au kwa nini Harmonize kaenda kanisani na wengine, au kwa nini kuna mtu mwingine anaenda msikitini na wengine. Ni matakwa yako. Mimi mliusa ustaz au shehe nifundishe wapi natakiwa kwenda, wapi nitakiwa kwenda. Haiwezekani kwa sababu shehe, mimi naishi maisha yangu, shehe nilipii kodi au nini, kwa sababu tuna moto na pepo, tunaamini hivyo, lakini hakuna aliyefika na akarudi, hatujui. Hiyo sasa ni imani nyingine. So ukimwona mtu kaenda kanisani au kaenda msikitini, hupaswi kumjaji kwa sababu hujui kwa nini kaenda msikitini, kwa nini kaenda kanisani.
Yeah. Yeah.
Hujui imani yake imemtuma vipi mpaka aende kanisani, au hujui imani yake imemtuma vipi mpaka aende msikitini. So mimi siwezi kumjaji Harmonize, siwezi kumjaji MKALIWENU kwenda kanisani au msikitini, hawezi jua. Wewe unasema mimi Muislamu unajuaje? Labda mimi Mkristo, au unasema mimi Mkristo unajuaje? Labda Muislamu.
Yeah. So hata kwa wewe binafsi Harmonize kwenda kuombewa kanisani kupiga magoti pale it's okay.
Yeah, it is okay. Me for sure it is okay sana kwa sababu kaenda kupokea, it is okay sana kwangu mimi, ni fresh kabisa. Yaani sijaona cha ajabu wala sijaona changamoto.
Oh, yeah.
Yeah, kwa sababu sawa Harmonize ni Muislamu, anafanya mambo ya Kiislamu kama Waislamu wanavyotaka, anaswali swala tano, anatoboa tu, afanya vitu gani. So watu wengi tunasema mfano Muislamu au Mkristo kwa sababu tu ya majina. Ah, unaitwa nani? Naitwa Jackson, naye Mkristo. Unaitwa nani? Naitwa Rajabu, au Muislamu. Dini is not all about names bro. Dini ni kitu ambacho unafanya. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema ili kuna nguzo za Kiislamu. Lazima sijui uswali, utoe sadaka, uende Maka, uhiji swala tano, hivi vitu hivi. Je, wewe Muislamu au unaitwa Muhammad, sawa unafanya unatekeleza?
Kuna amri za 10 za Mungu wa Kristo na sawa na usizini, usiibe, usishuhudie sijui jirani yako uongo, uheshimu baba na mama. Tunatekeleza. Kwa hiyo watu wengi wasiojua dini wanamjaji mtu kwa sababu tu ya jina. Ah, mtu Muhammad, au mtoto wa Kiislamu anakula kitimoto, mtu wa Kiislamu anaenda kanisani.
Mm.
Unajuaje? Wewe ndio jina tu tumepewa na wazazi, sasa jina sisi tunapewa.
Mm. Na umezungumzia issue ya imani hapo. Ni imani hasa ambayo inawapeleka makanisani ama ni maokoto?
Sasa hiyo ni wewe utapojua. Inawezekana mimi nikaenda kwenye kiimani pale, lakini napewa mtu anaokota.
Wewe binafsi.
Sasa mimi nina kiimani.
Oh, yeah.
Kwa sababu maokoto ambayo wanapewa ni maokoto ambayo naweza nikatafuta nikayapata. Lakini pia maokoto sasa ondoka hapa, mfano labda ndio hapa nenda Arusha kwa babangu Jodevi.
Yeah. Mm.
Anajua kwa sababu katoka hapa kaja Arusha kafikia hotelini, akatumia zaidi ya 300,000, akija kupa milioni 3, nisipokee tu kwa sababu ya kufuata imani.
Mm.
Tutakuwa na akili za kipumbavu. Baba yeye anajua kabisa huyu Mkaliwenu ni mpambanaji.
Yeah.
Mpaka anapigana kanisani pale boxing pad.
Yeah.
Maana baba yeye anajua kwa sasa hii mbwembwe tu anataka hela na anatoa. Unajua uzuri wa Jodevi ni mtumishi wa Mungu, nabii mkuu, lakini binadamu wa kawaida ambaye anajua huu ni kijana mliopo katika kazi za kutafuta, na huenda katoka Dar es Salaam kaja kwa imani of course, lakini pia kaja kwa sababu ya kutafuta maokoto.
Yeah.
Na Jodevi anasema bwana, maokoto yaendelee, kuja kanisa langu maokoto lazima. Jodevi anasema hivyo, anaelewa kwamba hawa watoto wa kimaskini wapumbavu hawa, njaa hizi. Na kweli tunaenda imani kila anatupa hela tunapokea, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana mimi katika manabii wote katika watumishi wa Mungu, Jodevi mimi mwanangu namkubali hata yani kwa sababu ukikaa naye inawezekana ukiwa mbalimbali umjui, lakini ukikaa naye unajua huyu jamaa anakufundisha kumjua Mungu, lakini anakufundisha maisha yanahitaji ufanikiwe.
Yeah.
Kisha na kesho kutwa mimi ukiwa namiliki kama marenji matatu, benki za milioni bilioni 2, akinipa Jodevi wala usishangae. Yes.
Okay. Bana, juzi tumeamka na story.